Sasa kanisa, karibuni tumtolee Bwana kuanzia sasa. Welcome, welcome. Je, mama, unafahamu maana ya kutoa?
Nafahamu.
Unamjua Bwana Mungu kama mwokozi wa maisha yako?
Mimi nampenda Yesu.
Sawa, karibu, karibu utoe. Asante. Huo ni utaratibu wa kanisa letu hapa. Bwana abariki. Dada, unaelewa maana ya kutoa na kumtolea Bwana, na roho yako iko sawa na Bwana? Basi karibu utoe. Dada yetu, unaelewa maana ya kutoa na unampenda Bwana?
Ndio. Ndio, nampenda.
Basi karibu sana katika matoleo. Asante sana. Ndugu yetu, je, unaelewa maana ya kutoa?
Naelewa kutoa ni moyo, sio utajiri.
Ndiyo. Na unampenda Bwana Mungu?
Nampenda kabisa.
Karibu utoe. Ndugu yetu, je, unajua maana ya kutoa?
Naelewa kutoa ni moyo, sio utajiri.
Ndiyo. Na unampenda Bwana Mungu?
Nampenda.
Karibu utoe. Ndugu yetu, unajua maana ya kutoa na unampenda Bwana Mungu?
Naelewa kabisa. Mungu amenipenda mbele ya mimi kumpenda.
Karibu mtolee Bwana. Dada yetu, unajua maana ya kutoa na unampenda Bwana Mungu?
Ndio. Ndio, nampenda Bwana.
Karibu mtolee Bwana. Ndugu yetu, unafahamu maana ya kutoa na unampenda Bwana Mungu?
Ndio nafahamu. Ndio nampenda Bwana.
Asante, karibu utoe. Ndugu yetu, je, unafahamu maana ya kutoa? Unaelewa kabisa. Unampenda Bwana Mungu kama mwokozi wa maisha yako?
Nampenda.
Karibu utoe. Ndugu yetu, je, unaelewa maana ya kutoa? Unampenda Bwana Mungu kama mwokozi wa maisha yako? Karibu utoe. Na ndugu yetu, je, unaelewa maana ya kutoa?
Kutoa ni kutoa tu, kama kutoa tu basi tu, kutoa si pesa tu, kusaidia kanisa.
Unamjua Bwana Mungu kama mwokozi wa maisha yako?
Najua maisha yangu, hata Mungu pengine namjua tu, lakini napenda kusaidia kama nakusaidia kanisa.
Bwana Mungu ananionyesha damu katika hizi fedha zako. Ndio, umeleta fedha ni nyingi, ila Bwana anakataa nipokee fedha hizi ambazo zinanuka damu. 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 Damu.
Sawa. Anyway, wewe hutaki pesa, tapeleka kule unazotaka wenyewe, sasa kufanya kazi nyingine. Sawa. Anyway, hamna maneno.
Jamani kanisa, Bwana awabariki kwa kutoa kweli, na mjue kutoa ni moyo na sio hela nyingi wala nini, lakini ni roho yako, na Mungu hupokea kilicho safi. Bwana awabariki. Na basi tuombe. Tushukuru Bwana, asante kwa sababu ya mkutano mzuri tumekuwa nao. Bariki wapendwa kanisa lote kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
Amen.
Amen. Bwana awabariki. Sasa tunaweza kwenda. Asanteni sana.
Adui yako haikushughulishi unapobarikiwa.
Utapata kazi na sasa una kazi, utajenga, nyumba sasa una nyumba.
Cheki.